Okay, ladies and gentlemen, welcome to the HOTSEAT TV this morning, the 9th of May, the year 2022. And this morning, we wish to discuss the state of the nation. A lot is happening. And if you have not subscribed to our channel, please do like and comment on the comment section. Online this morning, as we start our newspaper review, is Honorable Josiah Morere, who is aspiring to be a member of parliament in Kitutu Chache South, and we hope we shall have a fruitful discussion. So click on the like section and also put your comment. You can join the discussion on the comment section. I've sent a link where you can join this discussion this morning. So we have the four newspapers this morning. We have the Daily Nation, we have the Star, we have the Standard, and we have Taifa Leo. So these are the newspaper that we're going to do this morning. Honorable Morere, you can say a statement before we start the discussion this morning. Yes, Morere. Yes, Mheshimiwa. Okay, it seems I've lost him. So that is Mheshimiwa Morere, who is also aspiring member of parliament, Kitutu Chache South. So, okay. So hope we ready for it. Yes, Mheshimiwa. You can hear me? Okay. Thank you. We have the four newspapers this morning. We have the Daily Nation, we have the Standard, and we have the other newspapers. So in the Daily Nation, it says that ugali chapati to cost more on new taxes. So we have a new tax that will be levied on wheat and unga and mahindi. So you expect your ugali, chapati to cost more than usual. So that is on the Daily Nation. We have Wiper Jubilee pile pressure on Raila for DP posts. The Wiper Party, the Jubilee Party, they have piled pressure on who should be Raila's running mate. The running mate question has become very evident. So it's a bone of contention. So let us wait and see what happens. Meanwhile, we can be able to listen to this when the running mate question came. This is what was supposed. So we go for a break for a few minutes, then we come back.
Siku ya huzuni sana Kenya. Rais Mwai Kibaki ni baadhi ya viongozi wachache ambao wakichukua mamlaka huwa wanajua ukikuwa kiongozi si kujilimbikizia mali, lakini ni kuweka maisha yako chini ili uweze kuboresha maisha ya wale watu ambao walikupigia kura. Rais Mwai Kibaki alichukua hatamu za uongozi wa nchi hii kutoka kwa serikali ya Moi, kwa serikali ya KANU, wakati KRA ilikuwa ina collect pesa chini ya shilingi trilioni 2, lakini bei ya mkate ilikuwa nafuu, bei ya mbolea ilikuwa nafuu, bei ya maziwa ilikuwa nafuu, bei ya mafuta taa ilikuwa nafuu. Bidhaa ambazo mwananchi wa kawaida anatumia ilikuwa bei ambayo mwananchi wa kawaida angeweza kuafford. Leo tunakumbuka Rais Mwai Kibaki kwamba hata kama ameaga dunia siku ya leo, kwamba leo hii serikali ya Kenya ambayo inaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta inamtoza mwananchi wa kawaida ushuru mkubwa zaidi, lakini bei ya maziwa imepanda zaidi ya mara 20. Bei ya sukari imepanda zaidi ya mara 20. Bei ya mbolea imepanda zaidi ya mara 20. Kwa hivyo rais wetu wa zamani Bwana Mwai Kibaki, Mungu akulaze mahali pema, na wale ambao wamekuwa na maono ya kuwagandamiza Wakenya ambao walipigia kura warudie ndoto, wakumbuke Wakenya ambao ni wa kawaida, ili maisha yao ikuwe ambayo ni ya kawaida. Rais Mwai Kibaki alisema, ukikuwa kiongozi, kazi yako kubwa ni kujisahau wewe mwenyewe, uanze kuwakumbuka wale wanyonge ambao Mwenyezi Mungu aliwaweka katika mikono yako, uwalinde kama kiongozi yao. Na ndio maana mara mingi mimi nikiwa mjumbe yenu, nimekuwa mjumbe ambaye nanyenyekea, mjumbe ambaye na focus kwa maisha ya yule ambaye ni mwananchi yule wa kawaida. Kwa hivyo Mungu hifadhi roho ya Mwai Kibaki mahali pema peponi.
Okay, thank you. Tops TV, can you hear me?
Yeah.
Thank you. Welcome for the newspaper review. I think we'll go right to what is making the headlines and you give your opinion over the same. On the Standard newspaper, it says the Coast leaders plot to block Sonko bid. Sonko ameenda Coast Mombasa na atavie na ticket ya Wiper. What is your opinion about this? Okay, we have lost the Tops TV. We hope to find another one in line. Thank you for joining us this morning. Also in the Standard, it has two headlines: Uhuru wild card in Raila deputy search. So a lot is happening in the running mate question. By tomorrow, the Azimio side should have a candidate. The select committee will name who shall be Raila's running mate. So this is a question that is there, and we hope to find a lot next week. Tomorrow, by tomorrow, we shall have to know who shall be Raila's running mate.
And as vice president saw Kenya's economy grow steadily, fueled by a commodities boom, as well as fiscal and monetary policies that were the backbone of his economic philosophy. Believing that Kenya was once again ripe for a vibrant multi-democracy, President Kibaki exited from government and led the charge to keep the ruling party accountable. His contributions to the restoration of multi-party democracy as the leader of the official opposition, combined with his track record and impressive credentials, made Mwai Kibaki the natural choice for selection as the opposition consensus candidate against my own candidature in the year 2002 and the presidential elections that followed thereafter. On the 30th of December 2002, Mwai Kibaki was sworn in as the third president of the Republic of Kenya. He served as head of state and government until the 9th of April 2013. The late former president's administration conceptualized and spearheaded transformation in crucial sectors such as education through the globally lauded free primary education program, infrastructure developments in transport and energy, and the increasing the availability and access to healthcare for his fellow Kenyans. In honor of this great statesman, Kenya remains committed to maintaining policies that promote economic and social empowerment, democracy, the rule of law, and respect for human rights. The late President Kibaki championed the realization and objectives of the East African Community Common Market, of trade liberalization for the citizens of partner states of the East African Community. His inclusive spirit and conviction for economic empowerment transcended the territory of Kenya towards cross-border economic stability. The late former president's central role in shepherding Kenya into a new constitutional dispensation at the culmination of a decade-long quest is a towering legacy that immortalizes President Kibaki. We can take comfort in the inspiring legacy of ideals and examples of devotion to his country, which he bequeathed to us all, more so with our new constitutional dispensation. His dedication and love for our country undoubtedly honors Kenya, East Africa, Africa, and in the world. He leaves behind a more united and prosperous Kenya, as well as a template for servant leadership, which we must continue to nurture and improve for generations to come. And on his passing, today we once again renew our pledge in tribute to our great leader to foster. As we mourn the passing of an icon, we can rejoice in the lifelong companionship he enjoyed with his now departed wife, Her Excellency Mama Lucy Kibaki, and his extended family. Today, our sincere sympathy to his children, Judy Wanjiku, Jimmy Kibaki, David Kagi, and Tony Githinji, and to their families, and for all who mourn the passing of this great leader. As the late former president served Kenya, Africa, and the world, he also remained a deeply devoted family man, an avid golfer, and an earnest friend to many. To them we say that while Emilio Mwai Kibaki is no longer with us in body, his spirit, legacy, values, and ideals live on in each one of us and in the limitless ways that he made Kenya immeasurably better. Mwai Kibaki lives on in the hearts of millions of Kenyans, East Africans, and Africans who benefited from his leadership, admired his character, and were inspired by his example. Mwai Kibaki lives on In our fond memories of his strength of will, his charm, his wit, and his passionate love for God, for family, and for nation. In honor of the life and times of the late former President Emilio Stanley Mwai Kibaki, and on behalf of a grateful nation, I, Uhuru Kenyatta, under the authority vested in me as the President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, do hereby order and direct that one, in testimony of the highest of esteem in which all Kenyans hold the person Mwai Kibaki, the nation will observe a period of national mourning from today until sunset that President Mwai Kibaki shall be accorded a state funeral with full military honors and protocols being rendered and observed. Three, that the flag of the Republic of Kenya shall be flown at half-mast at State House and all Kenyan diplomatic missions, public buildings, public grounds, all military bases, posts, and stations, on all naval vessels of the Republic of Kenya and elsewhere throughout the entire territory of the Republic of Kenya from today until sunset on the day of his internment. And four, that the President, the Deputy President, the Chief Justice, Cabinet Secretaries, the Speaker of the National Assembly.
Okay, that was an address that was done 2 weeks the death of Mwai Kibaki. So jana kule Makueni kulikuwa na church service and there was a push by the Ukambani leaders to install Kalonzo Musyoka as the deputy president, as Raila's running mate. So this is what Mutula Kilonzo had to say, Mutula Kilonzo Jr. And this is in a push, and this was his message.
The bishops. In 2020 tumetengeneza mkataba na Jubilee. Hiyo mkataba ilikuwa nasema that Kalonzo will be supported for presidency. Mimi nitasema kwa sababu siogopi. Tulikuwa tumefanya hesabu tukajua yule mtu ambaye atachukua kura za Central from UDA is Stephen Kalonzo Musyoka. That is what we did. Na mkatuchezea tu karata. Tukasema haidhuru. Lakini sasa ndio mwisho wa ngome. Sisi tumesema hivi, Kalonzo Musyoka is not attending the interview on Monday. Mr. Wekesa, andika mahali, notes. Musyoka is not attending. Alafu wewe usithubutu kutoa majibu ya kusema ati Kalonzo hakukuja, alafu utapatia kiti mtu mwingine deputy president. Si museme kitaumana? Eh? Baje ubiuba. Bas, mtajua kilichomnyoa mkanga. Nirudie tena. On Tuesday, Wambua, my friend, ukijua hamutangazi Kalonzo Musyoka as deputy president, ũvosye simũ na ũithi wĩnũke.
Okay, that is Mutula Kilonzo Jr. Yeah, amepatiana statement of what is awaiting Noah Wekesa if he doesn't announce Kalonzo Musyoka as the running mate wa Baba. So We wait and see what happens, but this is what Kalonzo had to say.
Na mimi nikasema ni kama nimecheleweshwa kidogo. Ndio mimi nafurahi juzi tu tulipotoka Nairobi kwenda Mombasa, msisimko wa ajabu. Watu wako tayari kuhakikisha kwamba ile safari mimi na Raila tulianza ya 2013 na 2017 inafikia kikomo 2022. Wangapi atusaidie, tusaidiane tuone tunafikia hicho kikomo jameni. Hey, ilikuwa safari ya maana, haikuwa mambo ya kupotea potea, kupapasa papasa. Kulikuwa kwamba ni umuhimu mkubwa tumalize umaskini Kenya hii, ikiwa ni kanisa lijue linapata mahala pake.
Okay, that is what Kalonzo had to say. Alafu jana Baba na Uhuru walikuwa Kasarani wana watch game ya Gor na Leopards. Baadaye Baba akafanya rally nje. Tuliona clip inafanya rounds that Baba alikuwa shouted with Ruto chants. But this is what happened after watch game kule Kasarani.
Katika Arsenal, kucheza katika Bayern Munich, hata AC Milan. Sawa sawa, tumekubaliana tunataka kwanza kuleta makocha, coaches, professional coaches ambao wanaweza kucoach vijana wetu vizuri, wawe kama wachezaji kama Mane, unajua namna hiyo, wacheze namna sio kama Saka, sio vijana wako hapa kwetu, sio? Tutafanya hivyo. Mmeona na Wanyama ameenda mpaka kule Tottenham na kule Uingereza, Canada, sio? Sasa leo tumeongea na rais hapo leo, ametoa kwa kila club, kwa wachezaji ya AFC na ya Gor Mahia milioni mbili mbili. Alafu akatoa hiyo ni kwa wachezaji, lakini kwa clubs ametoa milioni 10 10. Ili waweze kufans nao ili michuano ambazo zinakuja. Lakini tukiendelea kule mbele tutafuta mbinu zaidi ili mchezo ya kandanda katika taifa yetu itajirike, iwe na pesa ya kutosha, mambo ya advertisement, mambo ya balloting na kadhalika tutaleta hapa, sio? Sivyo? Sasa niko hapa na Mheshimiwa Peter Kenneth. Wacha aseme kidogo.
Vijana oye! Leo tumeleta Buda kwa game. Na mnajua Buda alicheza ball. Na PK pia alicheza ball. Na mimi najua tukishikilia Buda tarehe 9 awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi najua standard ya game itakuwa juu. Standard ya game itakuwa juu. Na pia najua shida ya mtaani. Mimi najua bei ya vyakula iko juu. Lakini serikali ya Buda italeta chini. Kwa hivyo vile mimi nitawauliza nyinyi kama wana sport, tukitaka game iende mbele, tarehe 9 mwezi wa 8 tushikane pamoja, tuseme rais wa jamhuri ni Raila Amolo Odinga. Mungu awabariki.
Pale kule nyuma peleka, tuko pale na Mheshimiwa Otiende Amollo wakili, tuko pale na Sabina Chege. Peleka microphone.
Leo ni leo.
Mnapenda baba? Na sisi tunataka kusema sisi tumesimama na Raila Amolo Odinga kwa sababu baba ndio ako na plan ya mayouth, sawa sawa. Baba ndio ako na plan ya watu wa mtaa, sawa sawa. Baba ako na plan mpaka ya masingle ladies, ako na plan ya 6,000, sawa sawa. Sasa wasichana, baba akiingia kuna maneno ya masponsor. Sponsor wetu ni Baba Raila Amolo, na wale wengine wa hiyo side ingine tunawaambia, mumeona leo game ya Arsenal vile imeenda, wanaendelea kunyorosha watu. Hata sisi tarehe 9 tutawanyorosha vile vile. Mimi naomba kwa heshima, ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 tuseme baba State House, baba, baba, baba. Wangapi watasimama na Raila Amolo Odinga? Mungu awabariki sana, asante.
Haya, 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 wafuasi wa AFC na wafuasi wa wenye wanakubali bwini, inua mkono, inua mkono, inua mkono. Asanteni sana, asanteni sana.
Haya, haya, vijana, mimi najua shida ambayo nyinyi mko naye. Tuko hapa, najua pale sisi tuko, tumetoka wapi, tuko wapi, tunaelekea wapi, sio? Wakati hii gharama ya maisha iko juu sana sana sana. Bei ya unga iko juu, bei ya mafuta iko juu, kodi ya nyumba iko juu. Tutabadilisha haya yote, tutapunguza gharama ya maisha katika taifa letu. Tunaelewana vizuri? Hii ndio mpango tuko naye. Kwa upande ya kazi, ajira ya vijana, pesa mfukoni, Baba Care, Baba Care, Baba Care. Mimi nataka muwe wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mko tayari? Kuwa na mpaka uwe na bunduki na risasi, sivyo? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnayo? Mnayo? Wangapi wako naye? Nione kwa mkono. Basi tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu atapiga parapanda, atasema kumepambauka, na atatoa amri namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, jeshi fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire.
Okay, huyo amekuwa Raila Odinga baada ya kuwatch game ya Gor na game ya AFC. Walienda draw by the way. Tutawaletea full highlights ya Mashemeji Derby. Nefi Nyandoro, can you hear me?
Yes, I'm hearing you.
Okay, welcome this morning. Maoni yako ya running mates. Kesho Azimio lazima itupe running mate. That is Tuesday tomorrow, the 10th May. What is your take about this? Yes, Nefin. Okay, Nefin, mute mic, unmute mic.
Okay, ni kama amemute mic. So yeah, jana kulikuwa na game ya Gor na FC alafu walienda draw. So tuta highlight what happened jana pale. Okay, hiyo imekuwa game ya Gor na FC walienda 1-1, a draw. So that is it. Alafu Ruto alikuwa Western pale Matunda and he attracted quite a crowd. Let us have an highlight of what happened there. Watu walijitokeza sana pale Matunda. Matunda is a border between Kakamega and Uasin Gishu County. Kwa hivyo pale ni kama wengine wana vote Kakamega na wengine Uasin Gishu. That's why we saw Uasin Gishu leaders walikuwa kule kwa wingi. So this is what happened pale Matunda.
Okay, that has been what had happened in Matunda jana. Alikuwa na crowd sana, but this is what Chris Wamalwa had to say. Nimeona Muturi amejoin in. Muturi, can you hear me? Yes, Muturi. Okay, Muturi is not speaking. So jana kulikuwa na Chris Wamalwa. Chris Wamalwa anavie kuwa governor kule Trans Nzoia. This is what he had to say pale Matunda.
Matunda oye! Vijana oye! Muko tayari kupigia Ruto kura? Mutapigia Ruto kura? Mutapigia ende State House? Mutamupigia? Mahali Musalia Mudavadi ameenda, mahali Wetangula ameenda, nyumba ya Mulembe yote iko nyuma ya William Ruto. Ule baba wa vitendawili ako Azimio. Mnakubali azimie ama azizimie? Azimie ama azizimie? Sisi tukiwa Kenya Kwanza tunaunganisha community zote, na tunaomba huyu Mwenyezi Mungu tukuwe na kura ya amani. Tunaambia IEBC, tunaambia IEBC, mtu yeyote asiibe kura. Wewe IEBC kama unaangalia, hata waislamu utaenda mbinguni. Asanteni.
Okay, huyu amesema mkiiba kura mtaenda mbinguni, ameambia Chebukati. So we have Speaker Muturi pia ameamua sana, siku hizi analima Uhuru sana. This is what Speaker Justin Muturi say about
Ndugu yetu Mheshimiwa Justin Muturi ambaye ni spika wa bunge letu la kitaifa.
Asante sana wenyeji wa Matunda, mjambo? Harambee! Harambee! Kwani umesahau haraka namna gani? Eh? Haya, watu wa Matunda, mimi niko na furaha kufika hapa leo kwa sababu tumekuwa tukizungumza tu na wananchi ndio waweze kufahamu ile serikali ambayo tunataka kuunda baada ya uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8 ni serikali ambayo inajali maslahi ya mwananchi ule wa chini kabisa. Tumesema tungetaka kusikia kila mwananchi ni nini kinamkera. Ndio sababu zile policies ambazo tutakuwa nazo, na kwa sababu tuna katiba ambayo iko na ugatuzi, kama ni pesa ya kilimo iletwe katika mashinani pahali mwananchi yuko. Kama ni pesa ya kufanya biashara tuletee mwananchi, hapana kuachia mwananchi kwa mashylock na mambo ya Fuliza. Lazima tumalize mambo ya Fuliza katika nchi hii. Kwa hivyo, wananchi watukufu wa Matunda, mimi nawatakia mema, lakini tafadhalini, tarehe 9 mwezi wa 8 kuna mzigo mkubwa, kwa sababu tutaweka mtu kwa wheelbarrow tukimbiza pale Bondo. Mtatuunga mkono, mtatuunga mkono watu wa Matunda. Asanteni sana.
Haya, tuko na ndugu yetu anaitwa Moses Kuria, mbunge kutoka Kiambu.
Okay, huyo amekuwa Justin Muturi. So that is what he had to say. Anataka kutuma Raila Bondo na wheelbarrow. Now to what Musalia alisema jana kule Western. You know, the DP is in Western for economic forum platforms, alafu baadaye ana meet the people. This is what one Musalia Mudavadi had to say.
Trans Nzoia hoye! Muko salama? Kuna earthquake hapa? Imefika? Hebu nionyeshe. Sema earthquake. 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 Asante sana. Earthquake ya Kenya Kwanza imefika Trans Nzoia. Bwana Deputy President na viongozi, ndugu na dada wote wa Trans Nzoia, Yangu yatakuwa tu mawili ama matatu ili nimwalike Deputy President naye atufungie mkutano siku ya leo. Lakini saa zingine ni vizuri ukweli usemwe, na ukweli ambao mimi nataka niseme ni kulenga kwa timu ambayo imetupangia mambo yetu hapa Trans Nzoia siku ya leo. Nimesikiza Mama Rono, nikasikiza Mama Baraza, nikasikiza kila mtu. I want to admit that some of the best presentations kwa mambo ambayo yanakumba ama changamoto za Wakenya, Trans Nzoia umeongea vizuri sana. Kwa hivyo nyinyi wote tunasema heko, kwa sababu mumeset agenda. Mumeset agenda vizuri sana ambayo ni agenda ya Kenya Kwanza. Na mimi nataka tu nihimize kwamba Kenya Kwanza tukiongozwa na Deputy President William Ruto, tunataka tuwe na serikali ambayo ina lengo, serikali ambayo ina mwelekeo, na agenda yetu ni uchumi, number one. Number two, uchumi. Number three, uchumi. Hapo ndio tunataka tusimamie kama Kenya Kwanza. Kwa hivyo mkiona kuna mtindo huu ambao ni tofauti, sio mtindo wa mkutano wa hadhara wa kila pahali, sio public rally, ni kwa sababu tunataka tutoe agenda yetu vizuri kwa Wakenya. Kwa hivyo this is a very unique session. Jambo la pili, nataka tu nihimize kwamba ikiwa ajenda yetu ni uchumi, lazima Kenya Kwanza itazingatia sheria. Lazima Kenya Kwanza italinda katiba. Lazima Kenya Kwanza itakuwa na uhusiano mwema na nchi za ng'ambo na majirani wetu. Ikiwa ajenda yetu ni uchumi, lazima tutaangazia vile tutapambana na madeni ambayo jamaa wengine wametuweka ndani. Hii itakuwa ajenda kubwa. Na hapa Trans Nzoia, ikiwa ajenda ni hiyo, na sisi wote tunamuunga Mheshimiwa William Ruto, tumeungana, tumeweka zile ambition zetu nyuma, tumesema wacha ikae kwanza, tung'ang'ane na hawa jamaa ambao wanahadaa Wakenya. Ombi letu kwenu tu ni kwamba mtusaidie ili tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tutimize hiyo safari. Na kama ajenda ni hivyo, ni lazima tuwe watu wa kutofautisha porojo na ukweli. Ruto akijitolea kuwa rais, anataka kuwa rais wa Wakenya wote. Awe mfupi, awe mrefu, mnono, mwembamba, mweusi kama mimi na mweupe kama yule mwingine. Anataka kuwa rais wa kila mtu, kabila zote, hata watu walemavu, kila mtu. Kwa hivyo wale watu wanajaribu kutuuzia porojo hapa Trans Nzoia na kutuuzia uoga na kutuuzia uadui, ati kwamba serikali ya Kenya Kwanza ikiingia na Ruto ni kiongozi, ati watu watapoteza mashamba yao, ama watu watanyang'anywa mashamba yao, ama kabila zingine zitafurushwa. Wewe koma hiyo porojo yako, kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza haina hiyo ajenda. Hiyo ni ajenda yako ya kuuza uoga kwa watu. Hiyo si ajenda ya Kenya Kwanza. Mheshimiwa William Ruto amekuwa waziri.
Okay, that has been Musalia Mudavadi. Thank you for joining us this morning. We have highlighted what happened jana. We hope again to meet in the evening at 8 p.m. We shall be live. Thank you for your love and thank you for everything that you have commented. Asante sana. Have a good day.